Mfululizo, lakini ni taji lao la 31 baada ya kutoa taji la 30 msimu uliopita wa 2023 24.
Kondo.
Mashabiki wa Young Africans wakiwa kwenye kilele cha furaha. Kuna vitu ambavyo mashabiki wa Yanga huenda akawa wamezoea hivi sasa. Kimojawapo ni furaha ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kutwaa mara nne si kidogo, na kama unahisi nne ni chache, zifanye chapati unywe na supu uone.
Mafanikio ambayo wanayapitia toa mara nne mfululizo ni kama ambavyo msimu uliopita mtani ama nyuma yake, kabla ya Yanga kuja kushika hatamu hii, Simba alichukua mara nne mfululizo, lakini miaka ya nyuma pia ishawahi kutokea Yanga akachukua mara tano mfululizo, Simba akachukua mara tano mfululizo. Alivyokuja kuchukua mara nne mfululizo na Yanga amechukua mara nne mfululizo. Swali linabaki ni je, msimu ujao nani ambaye anaweza kufikia rekodi ya miaka ya 60 na 70 huko, au nani ambaye ataendeleza rekodi ambayo itakuwa mpya kwa miaka hii, au Simba watarudi kwenye njia yao, au Azam FC, Singida, Mbeya City.